Watu wamekuwa wakizungumzia vitu vingi sana, na nimekuwa nikifuatilizia baadhi ya mambo ambayo wamekuwa wakiyazungumzia. So what does it mean to be a loyal friend? Does it mean simply because I gave you an assistance yesterday, when tomorrow comes, come on, I need to be there for you? Does it mean because today I came through for you, when tomorrow comes and it happens that you need people to come through for you, it is a must that I come through for you? Hivyo ni vitu ambavyo watu wamekuwa wakizungumzia katika mtandao. Baadhi ya watu wamekuwa wakisema kuwa you do not need to assist someone so that you may later get assistance from that particular person. You do not need to give somebody food so that in the near future when you lack aje kukupatia. Sometimes it may be the opposite of what you did to that person. Usi expect utende wema alafu kesho upate wema kutoka kwa yule mtu, kwa sababu ndivyo ilivyo katika hii dunia tuishio, ama ndivyo alivyo maisha. Wakati mwingine unatenda wema, lakini kesho unalipwa kwa ubaya. Wakati mwingine unakuwa mzuri sana kwa watu, but when it comes a time you need uzuri ama unahitaji wema kutoka kwa wale watu, wanakulipa kwa ubaya. Kwa kupeana mtazamo wangu tu, mimi nahisi kuwa if it happens that today I give you a shoulder to lean on, if it happens that today I give you an hand, if it happens that you need somebody to walk with you today, and I happen to be that person who will choose to be there despite what you are in. If it happens that today you need somebody to talk to, if it happens that you need somebody to whisper a still voice in your ears, that you need to soldier on despite what you are in, and I avail myself as that true, as that loyal friend. I feel that if tomorrow comes na nipate tatizo ama niko nahitaji mtu wa kufanya kile ambacho pengine nilikufanyia, ama pengine niweze kupata mtu wa kutembea nami kwa sababu pengine nimebanwa kwenye kuta, ama pengine kile ambacho napitia mazee kimenibamiza mahali ambapo nahisi kuwa si rahisi kutoka. Nina feel you should be there mazee. Kwa mtazamo wangu tu, mi na feel wewe unafaa kuwa kati ya wale watu ambao nitahesabu mstari wa mbele. Mi na feel unafaa kuwa kati ya wale watu ambao watasimama na kusema, "Hey, no, kaka Fredi afai kupitia haya anapitia mazee. Kaka Fredi afai kupata masaibu kama haya. Kaka Fredi afai kupata tatizo kama hili nikiwa nipo," because I remember sometimes back he came through for me. Sometimes back he stood by my side. Sometimes back he gave me a shoulder to lean on. Sometimes back he was there. Ninahisi kuwa to some extent unafaa kuwa na ule utu, lakini vile vile nikumbushe watu kuwa it isn't a must. Nikumbushe watu kuwa usi expect kupata assistance kutoka kwa yule mtu ambaye pengine umempatia msaada. My advice is we tenda wema tu, kama vile Ringtone na Christina Shusho walivyosema, tenda wema nenda zako. My name is Kaka Fredi. Katika mitandao ya kijamii utanipata kama Kaka Fredi 254 pale IG. Tafadhali Facebook, go like and follow those pages. Pale YouTube, remember to subscribe and kindly hit the bell button such that every time I work on a new project, huwa nafanya podi za kaka, nafanya makala yanayotambulika kama Sikika na Kaka, na vilevile wakati mwingine I do feature what is trending. So kindly go like those pages, subscribe to my YouTube channel and hit the bell button such that every time I work on a new project, you'll be kept abreast. Cheers and have a good day.